Yangu mambo gani haya?
Si unajua kama leo sio zamu yangu.
Aha, hizo zamu anapanga nani? Zamu napanga mimi, mimi ndo mwanaume. Kwa nikiamua sasa hivi bi mkubwa kaa hapa nabadilisha zamu, inakuwa zamu yako. Haya, nimesema mimi leo zamu yako. Kaa.
Mimi sitaki matatizo unajua eh. Leo zamu ya mali yangu. Kwa hiyo subiri nikakuitie bi mdogo.
Wewe vipi bana, kaa hapo. Nataka wewe bana, njoo bana, kaa hapa, acha masiara. Sasa mambo si hayo bana. Umeitwa na mumeo, itika. Unaleta leta mapozi rafiki yangu. Unajua nakuitia nini? Ila nataka kukupa zawadi, vitu vingine vya siri.
Zawadi unipe peke yangu? Zawadi utugaie wote tukiwa wawili tuko hapa. Ya peke yangu ile kwa sio zawadi nzuri.
Yaani nyewe mna mambo ya kitoto kweli yani.
Haki ya Mungu.
Kwa ninyi kwanza maji. Leo hamjawasha friji ni?
Umeme wenyewe hakuna. Kwa wewe unywe tu.
Umekatika au umeamua tu?
Luku imeisha, janua.
Kwa serious bana wewe.
Haki ya Mungu tena tumepanga hapa tununue jioni jioni kidogo.
Sasa ndo mambo kama hayo tunanyeshana maji ya moto rafiki yangu.
Ndio inabidi uzoee. Kuna leo na kesho.
Ngoja kwanza. Sasa kuna swala la msingi hapa nataka nikwambie. Hii ni muhimu, uwe makini, sio masiara masiara. Swala la mjomba. Mjomba tulikwenda hospitali nafikiri mmeona pale kuna dawa zimekuja. Zimekuja dawa aina hizi mbili. Dawa ya kwanza ni dawa ya hospitali za kawaida tu. Lakini kuna ile lingine chupa kubwa lile. Lipo kama juisi. Ile nayo ni dawa. Kuna daktari alituelekeza kwa mtaalamu mmoja, anasema ni mtaalamu wa tiba lishe. Ndio tukaenda, ndo akatugea hii. Kwa hiyo ile nayo ni dawa lakini kama juisi. Sasa ile mkiamka asubuhi, kama mimi nimewahi labda nimeondoka kwenye mambo yangu, mna nani, mna anakunywa chai kama kawaida, mnahakikisha ameshiba, alafu anapewa dawa za kawaida za hospitali. Sawa. Baadaye anakaa kama nusu saa, mnammiminia glasi moja ya ile kopo jingine sasa lile mnampa anakunywa. Si tumeelewana?
Mwenzangu na mimi na glasi moja na kunywa.
Ha? Kama tamu inaota kunywa basi na wewe umwe macho, nataka kuone utamu wake.
Wewe si umesema kama juisi au?
Kama lakini ni dawa hiyo, kama sio dawa, sio juisi.
Na mimi najikinga kabisa.
Unajikinga kabisa, umeambiwa ya kujikinga ile ile dawa ya mtu anayeumwa. Mbona kwa na tamaa rafiki yangu? Na wewe umwe basi kama unataka unywe dawa. Utakuja kuumwa magonjwa ya watu. Hey.
Haki ya Mungu.
Alafu unajua nyinyi mnanichanganya. Hivi mambo ya zamu mara sijui zamu. Nyinyi mnanichanganya. Mimi ndo mwanaume. Mimi ndo natakiwa nichague bana, leo nalala huku, nikilala huku. Alafu wewe bi mkubwa pia anaweza kaupendeleo kidogo, maana wewe lazima uwe unakagua kagua shamba lako liko salama linalindwa. Wewe si ndo na akili timamu mtu mzima. Sasa masharti eti na kwa kama nyinyi ndo mnanipangia masharti bana.
Hayo matusi kwanza unaoleta sijui kwamba mimi ndo mwenye akili timamu. Ina maana wewe umeoa mwanamke ambaye hana akili.
Yule bado mdogo, yani yule nimemleta afanye yani unafanya mazoezi ya kulea watoto. Kwa pale unamlea. Sasa yule anakupangia zamu rafiki yangu, wewe wa wapi rafiki yangu?
Aka, mimi mwezio wala sitaki matatizo na mtu.
Wewe tulia.
Sawa eh? Kama unavyonijua, sitaki tabu. Yule amekuja, nataka tuishi kwa upendo kabisa na amani. Hiyo habari ya kuniambia sijui ninalea watoto hapa sio kituo hiki. Yule mpaka amekuja hapa amejiamini anaweza.
Kwani
Sasa kuniambia habari ya kuleana mimi hapa taa ipo. Maana kama kulea ungemwacha kwao alelewe na wazazi wake.
bana kuweza anaweza, sijakataa. Lakini bado mdogo. Umeona bana, shamba la kwako anakusaidia kulitunza.
Sawa.
Ila wewe ndo mwenye shamba, si ndio hivyo?
Na mimi niache niende bana.
Haya, ni uende wapi bana, tulia bana.
Jamani, mimi sasa bana.
Ndani. Wenyewe.
We Maduka we. Mbona umenenepa namna hiyo vipi?
Kawaida shemeji.
Ndugu yangu sio kwa kawaida hiyo. Kweli kawaida lakini hapana.
Hamna, kawaida shemeji.
Mashavu yote nakwambia yametutumka hatari. Maduka huyo. Maduka umeondoka mwembamba. Yangu leo nakuona ndo namna hiyo. Aibu haijakuisha bado uko vile vile. Yaani umebadilika unene tu. Ila aibu iko pale pale. Ni Maduka nyie kwa unene gani namna hiyo ndugu yangu?
Kawaida.
Wenzio maziwa wanakunywa wewe unaoga tena.
Hamna, natumia kawaida tu.
Hapo ukija kuondoka kwenu ndugu yangu. Mbona utakuja kusema Dar es Salaam kuzuri? Kila mtu atataka kuja Dar es Salaam. Maana sio kwa unene huo unazidi kumpita kakaako.
Ah, kawaida.
Haki ya Mungu. Ah, niambie.
Blaza akanituma akasema hivi, nije nimchukue mjomba nitangue naye hospitalini. Yeye akitoka huko atapitia. Atatukuta pale pale hospitalini.
Ah, sawa, hamna shida. Hiyo imepita hiyo. Sio basi ni mwandae andae kidogo nini ndo mtoke au sio?
Hamna shida shemeji.
Na basi karibu.
Asante.
We Maduka hiyo. Jamani ndani na buti tena.
Samahani shemeji.
Ah, bwana wewe umezoea kwenye ng'ombe tena mpaka huku ndugu yangu.
Samahani basi shemeji. Basi.
Buti zote ndani jamani kweli?
Samahani.
Pacha.
Oyo.
Sasa ndo naelekea kule kwa mama Kidume kumpelekea hela yake.
Hiyo ile iko wapi ambayo unapeleka huko?
Hela bado iko kwenye simu. Hapa nataka nitoke, nipite kwa Rashidi nitoe alafu niunganishe.
Ah, sawa, haina shida.
Haya, poa, baadaye.
Napo. Na wahi basi kurudi. Na.
Ah, sawa. Sasa sikia, nakutumia hela ya mchezo. Na Malaika akupigia simu. Wewe mwambie mimi nimekuja kwako. Kuna sehemu mimi naenda. Haya. Sawa. Haya, poa.
الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Vizuri.
Nizizime.
Hapana, ziweke tu hizo zimika zenyewe. Kila la heri. Mwenyezi Mungu akijali, nadhani kwa matatizo yako yataenda vizuri sana.
Kwani yaani babu, mimi nashindwa kuelewa kabisa, huyu mtu amekuwa kama mshipa. Yaani kila nikimtega wapi? Kila nikimtega wapi? Mimi naomba tu uniambie ukweli. Kama hii kazi imekushinda, nifanye mpango mwingine au nitafute mtu mwingine.
Kwa kweli kabisa kwenye kazi zangu sijawahi kushindwa. Sijawahi kushindwa. Ila nakuahidi kitu kimoja Bi Mariam. Dawa nitakayokupa sasa hivi, hiyo ndio itakuwa kiboko kabisa.